Basi huyu ni yule mwamba umeamba wakali wa kuuza hard disk, full computer set, flat screen za ukweli, zile vitu OG OG, au sio? Laptop za ukweli kwa bei poa, kwa bei ya jumla rejareja, tablet za ukweli, cable zote kama power cable za ukweli kwa bei poa sana. Mpigie simu jamaa hapa.
Let me give you some advice.
Utaenda wapi upate huduma safi mtoto kwa bei rahisi? Wewe hujajua tu, unahangaika tu, labda unaenda kwenye maduka huko, unahangaika hangaika kwa madukani, lakini hujui mahali pa kuchukulia kilichokuwa kiko bora. Wewe njoo hapa kwa Baba Akram, basi upate ile internal HDD na external HDD, yani hard disk za nje na za ndani. Kuna mpaka GB 500, inakimbia mpaka terabyte 10, mouse pamoja na keypad za ukweli, power cable, flash disk, memory card ni kwa bei ya jumla rejareja. Na pia wanatoa huduma safi kabisa kulipia kompyuta pamoja na laptop, alafu na pia wauzaji wa movie zote kwa bei ya jumla rejareja za marejeo wote wa TZ. Anapatikana katika viunga vyote vya Mo Town Kilimanjaro. Alafu huko Kilimanjaro Moshi, ukienda pale Shabaha kuna ukumbi mkubwa kabisa wa mpira. Uliza Baba Akram, basi utakuwa umefika. Season kali pamoja na single za kufa mtu ni wewe tu, ziko mpya, marejeo wote hapa. Hakuna kazi ambayo unaweza kuikosa, hata iwe ni mwaka gani, ili mradi tu imetoka, ipo. Njoo kwake upate huduma sawa na bure kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Tutapiga bao na wengine wafuata nyuma kwa namba za simu hizi hapa, basi wakuwa umefika kwa Baba Akram, hakuna tatizo. Ni mambo ni balaa. Basi namba 9, naona mambo haya.
이모네 국밥은 차원이 다르지. 아, 이모! 이모!
Basi baada ya kusifia chakula kutoka ukoo kwa kina Manson Tai, basi akamwambia bwana, chakula chenu ni tofauti bwana. Alimbembeleza sana kwamba ikiwezekana amletee chakula kule gorofani kuliko anapoteza muda wake anakwenda kuchukua chakula mbali sana. Basi leo
말로는 의사가 안정을 취하랬다는데.
yule binti alikwenda kujaribu kete yake, lakini inasemekana kwamba kulingana na jinsi huyu binti alivyokuwa mpigana mwenzake, Ami mpaka kwa sasa hivi yuko hospitalini.
애인이 아니었으면 지금 우리 프로그램
Jamaa akawa analalamika, anasema kwamba huyu binti bibie Seo Hankun anajidhani kwamba ni nani, si afungashe mizigo yake aondoke. Anamuonea wivu, na kama asingelikuwa yeye wala hata yeye mwenyewe asingelikuwepo hapa. Basi binti kabidi akae chini aongee. Anamwambia director,
그래도
nimesema paki vitu vyako uondoke. Ala. Dada aliletewa shida sana, lakini alijaribu kubembeleza, ilibidi amfuate mpaka bibi Ami yule mwenzake ambaye ana tabia kugombana naye ambembelezee. Manake jamaa amwambia usikate tamaa, utafika tu, ndio jinsi maisha yanavyokuwa. Basi warudi kwa mtaalam director. Aha. Wanamuita Manso Tai. Kwa ghafla anakutana huyu binti huko na huyu jamaa. Dada kaka vile anaona aibu, alafu huyu jamaa akamkumbatia huyu binti. Amemzoea.
누구야?
Nani huyo? Jamaa akamsukuma huko.
요란했던 지난밤의 원인인가?
Akaambia amekuletea shida ni usiku uliko umepita, ndio maana uko naye. Maanake huyu binti, kwani wewe ni nani?
당신 뭐냐?
Anamcheki akamwambia mbeba vyakula vilivyotoka kwenye kampuni yangu alafu unaniuliza kwamba mimi ni nani? Wacha mambo ya ajabu. Huyu binti nilikuwa nimelala naye kitanda usiku kucha. Ni binti wa ajabu sana. Nafikiri kama na wewe umelala naye basi lazima kuna mambo alikuletea tabu. Jamaa kaongea hivyo. Vipi, anasemaje?
이러니?
Umelala kitandani kwake kwa usiku mzima?
그만 가라고.
Wewe ondoka bwana hapa. Huyu jamaa ampendaga yule mpya. Hey, Mungu wangu.
네.
Mbona jamaa leo amekuja hapa? Amekuja kufanyaje? Leo ndo siku yenyewe amekuja kuchukua chao. Silimwambia mama alimpa wiki 2.
주문도 안 하고.
Mbona mwagizi?
저세요.
Akaambia kwamba
다른 국밥 먹겠습니다.
sogea huko.
2주 후면은 아직 시간도 남았을 텐데.
2주까지
Sasa mbona umekuja ikiwa kabla wiki 2 hazijafika?
뭐?
Akaambia nimekuja hapa kwa ajili ya maelewano. Natakiwa tuelewane, tukubaliane.
표정들을 보니 보증금 마련도 아직인 것 같은데
Manake kwa jinsi tu inavyoonekana wewe una hata deposit hapa.
려는데.
Akaambia kwa hiyo unataka tu discuss. Akaambia wewe unavyoonekana hata deposit ile hela wewe una. Manake si umepanga kuondoka?
하나 절충안을
Niko hapa kwa ajili ya maelewano.
절,
Maelewano.
아니,
자세한 건 나중에 읽어보시고
Soma hizo details taratibu kwamba hapo kuna security deposit.
없이 받겠다.
Nitakuchaji wewe kulingana na masuala ya soko.
조건이
Kwa hiyo nina masharti.
조건?
Masharti. Anataka kubadilishia masharti.
있겠지만
Akaambia binti yako anajua, huyo mjukuu wako huyu.
있습니다.
Manake anajua kwamba mimi naishi hotelini. Ikabidi binti aangalie kwamba yeye anajuaje kwamba huyu jamaa anaishi hotelini.
그렇다고
Sasa siwezi kuishi hotelini kwa sababu wakati huu nina nyumba yangu mimi mwenyewe na siwezi kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kuishi. Nitakuja niishi hapa hapa. Uje hapa. Alafu ana siri zao ni wachawi. Haiwezekani. Wakati wateja wamekaa wanaendelea kula mamsosi. Jamaa akapiga simu akasema ndio.
아 그래.
Okay, nimeshakuelewa.
조건이 하나 더.
Kuna sharti jingine pia. Nini? Hiyo sharti jingine utasoma.
참, 계약서 뒤에 특약 조항 있으니까
Yaani manake nyuma ile karatasi aliyokuwa ametoa hiyo karatasi ya makubaliano. Hatasoma, hatuwezi kukuruhusu uje ukae hapa. Utalipa hiyo kodi. Wacha kututishia.
이거 아시죠?
Anajua mtu yote pale kwa haruhusi mtu kukaa. Ndio maana mpaka wateja wanafukuzwa. Unaona ni wachawi. Sasa siri ikija kujulikana ni kweli. Basi wakawa ni wakali, wakiwa wanafikiri kwamba ukali wao utasaidia, lakini huyo ndo mwenye mjengo na ana sababu pia. Tafahamu mengi sana kuhusu jamaa kwa sababu ya zile ndoto pia alizokuwa anaziota za kutisha, ambapo tuliona mambo fulani kwenye nyumba hii.
아, 20살이 하라는 거지?
Sasa tafanyaje? Hiyo masharti namba 2 anasema hivi:
아침 5시까지 소음 절대 금지.
kuanzia saa 4 mpaka saa 5 haitakiwi kelele yote kwenye nyumba hii.
오면 돼요.
Sasa kama hataki kelele, tutatengenezaje ile supu ya kuwadakisha binadamu?
청소는 무조건 스팀.
Sharti namba 3. Akishaondoka kwenda kazini, basi chumba chake kisafishwe vizuri kwa mvuke.
뭐래? 그럼요.
Usisome tena hayo.
이 세계 만연디.
Alafu na asubuhi na mapema atengenezewe chai, saa 1 atengenezewe chai, vitafuno safi, ndo aende kazini. Mwenye nyumba atakuja kukaa hapa.
저 치킨집 양사장
Tumfanyie kama jinsi ulivyofanyia yule jamaa, na safari huyu jamaa tumpeleke Nigeria kufuta kumbukumbu zake zote.
보내버립시다. 야,
Wewe unaniambia tu mimi niwapeleke tu, wewe mmoja nimempeleka China huko hajarudi.
시발거.
Binadamu watatususpect, wakitususpect itakuwaje? Bosi yani mwenyewe amepotea, pia kuna suspect. Unaona eh? Pumbavu mkubwa. Wewe unaniambia mimi nifanye mambo ajabu. Maanake mdomo wako mpanuka sana wewe.
님이 아침밥 하시든가.
Basi utamtengenezea chai asubuhi.
안 돼요.
Labda nife mimi sitengeneze. Tatizo la mdomo wako ni acheni bana, sijamaliza kusoma hii karatasi ya masharti.
방송국 촬영 어떻게
Wanasema kwamba pia kuna waandishi wa habari watatakiwa waje. Wana ratiba wa waandishi wa habari ambao wanatakiwa kuja kuwahoji hapa. Sawa. Wakavaa nguo tena wakapendeza. Unafanya nini, umevaaje?
하면서
Wewe si umesema kwamba watu wa vyombo vya habari wanakuja hapa?
을 타는지.
Manake dunia nzima sitaniona wakija kutuhoji. Manake pia ilikuwa ni mipango yao ili kupanua biashara yao, wapate pesa kwa ajili ya kulipa ile kiasi ya fedha ya kodi ambayo inatakiwa na jamaa. Sasa leo ni siku ya waandishi wa habari wanakuja.
당장 안 벗어!
Hebu vua hiyo nguo kwanza. Bibi hataki huyu mdogo wake avae hizo nguo. Tena anasema sikilizeni kwa makini. Hao watu wa makamera waandishi wa habari watakapokuja hapa, kitu cha msingi ambacho wanatakiwa kufanya kitu kimoja. Msionyeshe uwezo wote wa kichawi.
말이 하는 데 있는 것이 아니고
Wala msiongee maneno ya kuwajibu wao kama jinsi wanavyotaka.
잘 속일 수 있느냐?
Hiyo ndo namna jinsi ya kuficha uchawi. Sawa? Especially wewe Choo, kwa sababu nakufahamu wewe. Kwani umefanyaje tena?
손가락 그냥 지키기만 해봐.
Yaani maana yake kwamba ukijaribu tu kunyosha hata kidole, takuvunja vunja vidole vyako namna hii.
저처럼 본질을 모르지.
Usitumie nguvu zako za kichawi wakija hapo. Umeelewa? Bibi ajui kwamba udemu nguvu za kichawi hana tena. Waandishi wa habari wameshafika siku hiyo.
아, 힘을 좀 썼나 봐요. 여기 들어오고 진짜.
Mbona Hankun yuko hapa?
안녕하세요.
Hello. Hankun ameruhusiwa kuja.
Amekuja na bibi Ami, unaona, kwa mara nyingine.
근데? 에이미 이름 되니까 바로 오케이 하던데요.
Akaambia alitumia jina la Ami, basi wakamkubalia haraka haraka.
촬영 준비 안 하고 움직여, 움직여!
Basi ndo kama hivyo.
자, 오케이. 긴장하지 마시고요. 평소대로 말씀해 주시면 됩니다. 아시겠죠? 자,
Wahusika wale hoteli wako hapa wanatakiwa kuhojiwa, ambao ni wachawi, hakuna mtu anayefahamu hilo. Aliyegundua alipelekwa, alipewa safari ya China, wala watokaa kumbuke kurudi tena hapa. Sasa leo
정말 힘들게
hao waandishi wa habari wanaohoji wanasema semekana kwamba hii ni mgahawa mkubwa unauza supu ambayo ni ya ukweli.
들고 3시간씩
Inasemekana kwamba hata kiongozi akija hapa yuko radhi asubiri masaa 3 ili ainywe hiyo supu tu. Eti bibi, inakuwaje kuhusu mauwezo?
할머니?
Watu wako kimya. Bibi anaonekana ndezi.
그러잖아요, 성님.
Wanakuita bibi?
아유, 우리 할머님들이 너무
Akaambia anaogopa ogopa, alafu ana wasiwasi.
오랫동안 이 국밥집에 대해
Maana sisi tumefanya utafiti kwenye mgahawa kwa muda mrefu sana.
아니, 뭔 조사?
Kwa nini mlikuwa mnatafiti hapa?
당신 애들 또
Mlikuwa mnatuchunguza kitu gani? Niye mlikuwa mnatuibia? Sisi tumefanya kwa ajili ya masuala ya vyombo vya habari, tangazaji. Sawa. Ni kawaida tu waandishi wa habari kuiba nyepesi nyepesi kama hizo, ili mradi tu azivunji sheria. Sasa
이 팔팔 끓는 뚝배기를 맨손으로 잡으신다던데?
nasemekana kwamba unabebaga lile lichungu la moto kwa mikono yako mwenyewe.
아니, 사람 어떻게
Nani mtu kama anaweza kufanya hivyo? Abebe chungu cha moto kiwa kinachemka jikoni? Hatujawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Inamaanisha kwamba kuna watu walishaonaga hiyo.
쌀가마를 이렇게 한 손으로 막
Alafu unaona mtu mmoja anabeba mzigo mkubwa. Tulia wewe.
으로 들라 그래.
Wacha kuonyesha vidole wewe. Shambia vidole havitakiwi vionyeshwe hivyo. Kagongwa. Yeye anabebaga magunia makubwa, yasemekana kwamba anabebaga magunia makubwa yeye peke yake. Wakazuia damu hapo. Akakataa. Lakini hutakiwi ukatae kwa kidole. Maana kwa kidole ukifanya hivi ni uchawi kwao. Lazima paamke mbwembwe hapa. Si ndio wewe?
정말 대단해요.
Kweli ni incredible hii.
무거운데 어떻게 문자
Huyu binti alishapigwa picha huko mtaani kwamba anabebaga bakuli za kutosha za sahani zote.
무슨 문자 기르지?
Toka hapa sijui nini wewe. Sio mimi. Basi vurugu vurugu hapo ikaendelea. Huyu binti alipigwa picha huko mtaani, anabebaga bakuli za moto ambazo zina vyakula, anawekea kichwani alafu hashiki, anatembea huku akiwa amevaa viatu virefu ambavyo ni vina visigino virefu, wanaita heel shoe. Unaona eh?
제가 뚝배기 쟁반 이고 달려볼게요.
Sasa kwa sababu huyu binti kakataa, anasema ili habari hizi zionekane kwamba ni za kweli na kuonekana kwamba kuna watu ambao ni magnation. Mimi nitabeba hivyo hizo bakuli, nitaweka kichwani alafu nitakimbia. Haya, akatwishwa. Kama je, hii inawezekana au nyewe mnazungumza tu au la sivyo hizo picha zenu za uongo? Sasa kama inawezekana ni kweli kwamba binti anatakiwa kusema kwamba ndio yeye.
오는데 몇 초가 걸릴까요?
Haya, kwa hiyo umebeba bakuli za moto hapo, maanake kuwa makini kwa sababu zikimwagikia mtu, kuwa makini.
이곳으로 달려.
Baada ya bipu, basi unatakiwa ukimbie uje mpaka hapa. Sasa kubeba tu hizo ni za moto, maanake unaweza kuungua taarabu, alafu ni warembo. Yeye ameamua afanye hivi, huyo anayefanya hivyo anaitwa Kai Hai, anaitwa Seo Kanen. Ataka jaribu ili awe maarufu. Sasa ili asifanikiwe ionekane kwamba haiwezekani, yule bibi akaamua kumfanyia uchawi. Ili asifike, yule bibi akaamua kumfanyia uchawi ili ionekane kwamba hii mambo kama hiyo haiwezekani. Bibi akamfunga mguu kwa makusudi bila yeye kujua. Anaenda chini anamlowanisha mwenzake. Hey, bibi akaona itatokea balaa. Kazuia bibi. Bakuli za supu zikamwaga supu pembeni ambazo zilikuwa anatakiwa zimwagikie huyo binti hapo. Watu wakashangaa, mbona kama vile miujiza. Bibi ndio akafanya hayo mambo hapo. Kwa hiyo kesi imekwisha. Hakuna mtu atakuja kuhojioji hapa. Kwa hiyo kila mtu atajua kwamba sio kweli hiyo mambo. Maana uchawi wao utakiwa ujulikane. Huyo binti ambaye alikuwa anajua analowanishwa na supu ya moto bado yuko hapa. Anaogopa, akamwambia unalia nini sasa? Wakati supu haija, hata yeye binti alikuwa haswa ana mijikwaa.
저번에 필요고.
Wewe ulikuwa unaniogopesha. Unanifanyia hivi kwa sababu tu unanichukia, kwa sababu ile mambo ulikuwa unataka unimwagie sura yangu niharibike niwe kama zombi.
뭐해? 나 때리자고!
Nasubiri nini hapa? Alafu mna tabia kuweka mabinti wote kwa pamoja. Wakati binti bibi Seo Hankun anamchukia mwenzake. Director alimtimua siku ile ile huyu binti. Wakamwacha hapo. Basi binti bado mambo yake yanakuwa ni magumu. Yaani kwamba anakuwa kama vile ana gundu fulani hivi. Mambo haya ni kizaazaa. Director,
대한민국 부통령 머리털 죄다 뜯어놓은 것도 모자라서, 어? 국밥 테러를 해?
ulikuwa unataka kumwagia supu eh? Akamwambia lakini simeomba radhi.
사과고 나발이고
Uombe radhi ufanyeje nenda nyumbani?
또 너의 자유 활동을 위해서
Sawa. Unataka tu ukishapata nafasi unakula peke yako. Basi mimi na cancel mikataba yote ya kwako. Potea hapa.
아, 미치겠네.
Sawa. Unanifanya mimi nakuwa kichaa, mbavu. Basi binti alikosa kazi. Sasa huyo dada kwa sababu tu uchawi wake bado umepotea, akaja akakutana na mtu mmoja na hesabu hela. Unamfahamu huyu jamaa huyu? Siku ile wakati tunaona hilo duka, unaambia kwamba binadamu ana tabia kuja kuuza vitu hapa kwenye hilo duka hilo, wanapewa mshiko. Asa binti naye anaamua kwenda, amekuja na ile tray la silver aliyokuwa ameliiba kule kwao kwa bibi yake, ili kuongea na huyo mganga Kalumanzila Itongo na Itongo kama kuna uwezekano amrudishie nguvu zake ambazo zimepotea kabla bibi yake na bibi yake mdogo hawajajua. Anafungua mlango ili kuonana na huyo mganga Kalumanzila, bibi Honcho. Mambo hayo. Leo mchana anakuja kumuona mganga wa kienyeji arudishie nguvu eh. Mbona pana mziki hapo? Sijui kwamba itakuwaje hapo, bali nataka nikuambie kwamba ni kutoka Mafia Respect kama kawaida. Namba za simu za WhatsApp ziko juu, alafu na isitoshe pia YouTube pale unaandika Mafia Empire kama kawaida. Basi karibu sana katika episodi ya 10. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 9, wala tupotezi muda, karibu sana. Ni sauti ya mkali mtaalamu DJM. Namba zangu za simu ni 0678 095 458. Iwapo tu kama unahitaji huduma ya matangazo, basi unapiga namba hizo hapo. Karibu sana.